Na Mheshimiwa Mavunde ambaye ni mbunge wetu wa jimbo la Dodoma Tumba, lakini pia ndo tunatarajia aweze kutupeleka katika miaka 5 inayokuja. Na katika kufanya hivyo, mheshimiwa aliweza kutupa VETA challenge ya kuweza kutengeneza kibanda ambacho aliweza kukutana nacho na wananchi wakamwambia kwamba kwanza tunahitaji kibanda kama hiki, kwa hiyo waweze VETA kukitengeneza. Kwa baada ya kupokea kutoka kwa Mheshimiwa Mavunde, na sisi VETA tumeweza kukifanyia kazi, na leo hii tumekuja kumuonyesha namna ambavyo kibanda kile alichoweza kutupatia, namna gani ambavyo kimetengenezwa na namna ambavyo kinatokea. Na tumeweza kukifanya kwa muda mchache, lakini pia kwa kutizama pia gharama na materials zinazopatikana hapa nchini ambazo zitawezesha pia kufanya uzalishaji wake kuwa wa bei nafuu, lakini pia na bei ndogo ambayo itakayoweza kumudu kwa Mtanzania yoyote mwenye hali yoyote ya kifedha. Na kibanda hiki mheshimiwa, sisi kama VETA tuna uwezo wa kukitengeneza katika vyuo vyetu vyote, lakini kwa sasa hivi chuo chetu cha VETA Shinyanga kimeweza kutengeneza, na bado kuna vyuo vyetu vingine pia vinaendelea kutengeneza hizi sample, ili tuweze kuja na sample pia mbalimbali kwa kutumia material mbalimbali, ili pia kuweza kuona hizi gharama zipo katika hali gani kwa kutumia material mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini kwamba kutokana na hii sample tuna uwezo wa kuvitengeneza na Watanzania wanaweza kuvipata, na mheshimiwa, wale wananchi katika jimbo lako wana uwezo pia wa kuvipata, ili waweze sasa kuhakikisha kwamba wanafanya biashara katika maeneo na mazingira ambayo yako safi, yako vizuri. Lakini pia kupitia kibanda hiki kuna vitu ambavyo vinaweza pia vikafanyika kufanya decoration mbalimbali kwenye hicho kibanda. Kwa hiyo zile decoration pia zinaweza zikaleta mandhari nzuri pale ambapo unaweza kukuta vimepangwa katika mahali mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunaamini kupitia VETA, kupitia wanafunzi wetu na walimu wetu na wakufunzi wetu, wana uwezo wa kuvitengeneza, na wamesema wanaweza kuvitengeneza kwa siku, vinaweza vikatengenezwa hata 10 kwa siku moja. Kwa hiyo ukiwa na uwezo wa kufanya idadi kubwa, manake tukisema tunavyo vyuo 5, 6, manake tuna uwezo wa kuvitengeneza 60 kwa siku moja. Kwa hiyo ni production ambayo tunaweza tukaifanya kwa kupitia wataalamu na wanafunzi wetu, na of course wanafunzi pia wamependa kufanya kitu kama hiki, yani kuona wanafanya uzalishaji wa vitu ambavyo mwisho wa siku vitawasaidia pia na wenyewe hata watakapohitimu kwenda kufanya uzalishaji huo kule mtaani watakapokuwa wamejiajiri au wameajiriwa na watu wengine. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa ile challenge, lakini pia umetufanya tufungue pia macho zaidi kuona kwamba kuna vitu tuna uwezo wa kuvitekeleza na tunatakiwa tuweze kuvitekeleza. Kwa hiyo sisi tunashukuru na tunaomba tukabidhi sample hii ili uweze sasa kuiona na kuweza mwenyewe kuishuhudia kama tulivyokuonyesha hapa leo. Asante sana.
Kuwashukuru sana wenzetu wa VETA kwa kuwa proactive na kufanya kazi kwa uharaka sana. Kipekee kabisa nataka nichukue fursa hii kushukuru sana uongozi wa VETA. Mnafanya kazi nzuri sana hivi sasa ya kwenda kujibu matatizo ya wananchi wetu, na mnafanya kwa weledi mkubwa, ubunifu mkubwa, ufanisi wa hali ya juu, lakini na kwa uharaka pia. Ndugu zangu, itakumbukwa siku kadhaa zilizopita niliposti katika mtandao wangu wa kijamii ya kwamba nikipata fursa ya kuwa kiongozi katika eneo hili wa miaka 5 ijayo, nataka nije na mpango wa kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu, lakini pia tunawasaidia wafanyabiashara wetu kufanya biashara katika mazingira rafiki, ikiwemo kuwa na sehemu za kuuzia. Maana nafahamu wako kina mama wengi wa mboga mboga na matunda wamepanga chini kwenye mikeka na kwenye viroba, wanakosa maeneo mazuri. Kwa kama mbunge niliona kwamba nije na hii fursa ya kuona namna bora kuweza kusaidia kuboresha maisha yao na kutunza mazingira pia. Kwa hiyo nilivyotuma katika mtandao wa kijamii wa Instagram, watu wengi wakaniambia kwa nini kazi hii wasifanye VETA. Bahati nzuri nikamtafuta mkurugenzi mkuu wa VETA usiku huo huo. Kilichonishangaza ni kwamba ndani ya siku 5 baada ya mimi kumtumia ujumbe, jana kanirushia picha ya kibanda hichi Mobile Hut ikiwa imekamilika. Nilishangaa sana na ikanifanya nijione kwamba tupo kwenye nchi sahihi na watu sahihi ambao wana uwezo wa kuleta mapinduzi makubwa. Na mimi kwa mtazamo wangu naiona VETA Kama sehemu ya kwanza ya utatuzi wa changamoto kubwa ya ukosefu wa ajira kwa vijana wetu, lakini na fursa mbalimbali ambazo zipo katika nchi yetu ya Tanzania, VETA wanaweza kufanya vizuri sana.
Kibanda hiki kinaonekana hapa tumekitengeneza kwa material ambayo yanapatikana hapa nchini kwetu kwa urahisi, lakini pia kibanda hiki kinafaa sana kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Kinaleta suluhisho kwa changamoto za wafanyabiashara wale wadogo. Kibanda hiki kinaweza kusaidia wafanyabiashara wadogo kufanya kazi zao kwa urahisi, kwa sababu kibanda hiki kinahamishika na kinafungwa popote.